BBI ikileta uwiano kati ya wanasiasa tukiwa huko juu, nyinyi pia mtoe maoni ambayo itasaidia hapa chini. Kama hapa mpakani, nimewahi kusema hii mara mingi, Busia hapa, Bungoma, Trans Nzoia, kwenda mpaka Pokot, kupata kipande ni shida, shida kubwa, kwa sababu wanasema hujui wewe ni mtu ya Uganda, hujui wewe ni mtu ya Kenya. Tunataka kuona katika hiyo BBI turahisishe watu kupata vipande ili waweze kupata manufaa ya serikali, kwa sababu Kenya hii sasa bila kipande hakuna mahali unaweza kwenda. Hata ukiwa mzee huwezi kupata mali ambayo serikali inapeana. Katika hii BBI tuangazie kabisa swala la electoral justice. We want a united, peaceful, happy country, ili tukiingia future ya nchi yetu, zile changamoto tuko nazo za kiuchumi, za kikabila na zingine tuweze kuzitatua tukiwa a united country.
Kitu ambayo nimeona kwa magazeti leo ya kwamba afisi ya Deputy President, it's something which you cannot take for granted. The office of the Deputy President has become a crime scene in Kenya. It is not a simple affair. Kama mtu anaweza kuingia kwa ofisi ya Deputy President amejivaa ati jemedari ya Kenya Army ama ya Kenya Air Force, na ni mtu ya kujiwekelea na anaingia, wewe utoke hapa Busia ujaribu kuingia huko ndani, huwezi kuingia. Na Echesa anachukua watu anaingiza mpaka kwa ofisi ya Deputy President. So me, I'm giving a challenge to Deputy President Ruto. Aeleze ni kitu gani amejua ama ni kitu gani hajui. Na napongeza polisi pia, kwa sababu mimi kila mara nasema ya kwamba hakuna kusema umeshika mwizi na pesa imeenda. Unajua hii wameshika kabla hajalipwa ile 40 billion. Ililipwa tu 10 million. Hiyo walijaribu kidogo. Lakini hii Bwana Kinoti na Haji msirudi nyuma, kwa sababu katika Kenya yetu there is nobody above the law or anybody below the law. We are all equal before the law.
Haya mengine yanataka sheria zibadilishwe, ziende kwa bunge, bunge walete sheria mpya au badilishe sheria ambayo iko hapo. Haya mengine yanataka katiba ibadilishwe. Haya tunaangalia hii na hii na hii, nataka katiba ibadilishwe. Tunaandika mswada, hii mswada tunachapisha, tunaonyesha wananchi, tunasanya masahihi milioni 1, alafu narudi naye napatia wale nini tume ya uchaguzi, kisha tunaingia kwa kiwanja mambo ya referendum. Kama unapinga, maana yake wewe unajulikana, unazoea kupinga kila mara kwa mara. Tunaona wewe kwa kiwanja, kaa kwa kiwanja, sio ni sawa sawa? Tunataka namna hiyo. Hii mambo ya ufisadi imezidi. Unaona watu hawana pesa hata ya kununua nayo chakula, wanahangaika, wananchi wanahangaika. Lakini kuna wengine ambao kila wiki wanatoa karambe milioni 2, milioni 5. Mtu mmoja anatembea na pesa kwa gunia, anamwambia ati askofu, niite mimi kwa kanisa yako nije nifanye kazi ya Mungu. Anasema yeye anafanya investment mbinguni. Wewe uulize hiyo pesa ambayo unapatia Mungu umetoa wapi? Mpate hiyo pesa wapi? Huwezi kuonyesha kama hiyo pesa wewe ilini yako umelipa ushuru juu ya hiyo pesa, hakuna. Hapa Kenya mahakama hizi hawezi. Maana yake ukipeleka wale wafisadi mbele yao ni kama wewe umechukua nini? Umechukua umbwa umepeleka mbele ya chui.
Mbwa anatoroka mara moja, sio? Kwa hiyo hawa mapolisi wetu hawawezi na mahakama wetu hawawezi kuhukumu hawa watu. Kwa hivyo mimi mambo ya ufisadi mpaka tuangalie, mpaka ingie kama ndani ya mahakama yenyewe, ndio tutaweza kupata haki katika taifa letu. Ndio sababu tutaweza kujenga taifa ambaye inadumisha haki na ukweli katika taifa letu.